Tukubali tukatae drama la DJ 7 pamoja na Harmonize, lakini pia Posh Queen hatuwezi kulipinga, na yote hii tunapata kuisema sana kwa sababu ya vile vitu ambavyo anavipost DJ 7. Actually, unajua mapenzi yanaumiza na yanaumiza sana ujue. I have a friend of mine ambaye anapitia pia kipindi kigumu cha mahusiano, hawezi kuongea, hawezi kula, hawezi kutoka, yani it's a mess. Sasa napoona DJ 7 anachokifanya hiki namuelewa kwa sababu we deal with this a lot of time, kwa sababu watu wengi wanaumizwa huko nje, unajua eh? Ni marafiki zetu, ni ndugu zetu, so hata kwa DJ 7 inashindwa kuwa kawaida kwa sababu sio kitu ambacho unajipanga kwa ajili yake, ni surprise, inakuja kwa njia ya surprise. Sasa DJ 7 pia anashindwa kuhandle haya maumivu. Nimeona hii post yake ambayo ameipost kuhusiana na Harmonize. Actually hajaandika kitu like kumwattack moja kwa moja, lakini ukiconnect dots unaona kabisa yo, the man is going through a lot. Sasa kuna hii picha ambayo inamuonyesha akiwa na Harmonize akiwa amevalia t-shirt yake ya kawaida ambayo ali print yenye picha ya Posh Queen, na Harmonize ni kama alikuwa na make joke of it. Ameishikilia ile picha ya Posh anaionyeshea, and wote wakiwa wanatabasamu. Though DJ7 amevaa mask, lakini seems like anatabasamu na Harmonize ametabasamu, meno mengi nje. So inaonyesha alafu akaandika "This was December 2021", akiwa na maana kwamba it's been a while since yeye na Harmonize wawe pamoja kufanya kazi pamoja, lakini pia it's been a while since Harmonize akifahamu mahusiano yake pamoja na Posh Queen. So why now ameamua kudate naye? Asemi moja kwa moja, lakini ukiconnect dots unapata tu kile ambacho anajaribu kukisema. All in all, tuseme DJ7 ameumia sana, na hili ni dongo kwa Harmonize kwamba ilikuwa ni muda mrefu sana na ulikuwa unafahamu, but why you did this to me? Hmm? Am I not your friend? Yes, I'm not anymore, but I wasn't. Ah, you're not serious. So, I don't know what he's trying to say, lakini kuweni makini, mapenzi yanaumiza. Kuweni makini na mioyo ya wengine. Yo, kama umewahi kuwa karibu na mtu aliyeumizwa au umewahi kuumizwa, itakuwa ngumu sana. Kama wewe sio mtu wa visasi, itakuwa ngumu sana kumuumiza mtu mwingine. Am I right somewhere? Yeah, I know I am. You know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Yeah, Harmonize na Posh na wao wako busy huko. Kuna videos wanapostiana mara wameenda mbuga za wanyama na hawajaweka wazi mahusiano yao, lakini yaliyomo yamo, na kama hayamo basi yatawekwa alafu yawemo, si ndio? Eh? Drop your comment. Bye bye.